Shirika la Chakula Duniani limeanzisha mpango wa kulisha jamii katika maeneo yanayokabiliwa na baa la njaa kote nchini kama njia ya kupunguza makali. Na wakiongea katika kaunti ya Baringo, walidokeza kuwa zaidi ya watoto 30,000 wamepatwa na utapia mlo, kama anavyoripoti mwanahabari wetu Ken Ruto.
Hali ya ukame nchini inazidi kuwa mbaya kila kuchao kufuatia ukosefu wa mvua na mabadiliko ya tabia nchi. Watu zaidi ya milioni 6 kote nchini wanakumbwa na baa la njaa. Hata hivyo, shirika la chakula duniani limeanzisha mpango wa kuzilisha jamii katika maeneo kame kote nchini. Njia moja ikiwa ni kuwapa shilingi 6,500 kila mwezi ili kujisitiri na makali ya njaa.
A number of the population have moved from a sort of critical phase in IPC 3 to a more alarming phase in IPC 4. So the World Food Program has been implementing a cash transfer program over the past 6 months called Lisha Jamii, which allowed each household that was part of the program to receive a cash transfer each month for 6 months.
Shirika la Chakula Ulimwenguni linasema katika kaunti ya Baringo, maeneo yaliyoathirika ni Tiaty, Baringo Kaskazini na Baringo Kusini. Watoto zaidi ya 30,000 wameathirika na utapia mlo kutokana na ukosefu wa lishe bora.
So the cash transfer that the World Food Program is implementing in Baringo County, together with ourselves, is very useful. So just to inform the public, the World Food Program is giving, or rather doing cash transfers of about 6,500 per person or per family, per household, for the most vulnerable groups of people, largely in Tiaty, in parts of Baringo South and parts of Baringo North.
Ukosefu wa chakula na hasa maeneo ya Mogotio, Radat na eneo la Kerio umezidisha makali ya njaa, huku wenyeji wakishindana kung'ang'ania maji vizimani kujisitiri wao binafsi na mifugo wao. Baadhi wanasema hata chakula mara moja kwa siku ni tatizo kwa wengi wa maeneo yaliyoathirika.
Si tunaona kuna challenge nyingi sana, na pia chakula. Chakula kwa watoto ni shida, pia hata kwa nyumbani, kwa sababu mahali tulikuwa tunategemea kuvuna chakula, maji imekatika, mto imekuwa hakuna maji mahali pale. Tunachikakamua tu kutafuta ya mifuko na kidogo kidogo tu ya nyumbani.
Kwa sasa shirika la chakula duniani limetumia zaidi ya milioni 108 kukabiliana na makali ya njaa katika maeneo haya waliotajwa kuwa kwenye hatari ya kuangamia na makali ya njaa. Ken Ruto, NTV, Baringo.